Karibu kuzifahamu nyimbo saba za Harmonize alizoimba kumdisi Diamond Platnumz. Lakini kabla ya kuendelea na kusihi mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote tunaziweka hapa. Mimi naitwa Moni himself, mvuvi wa burudani. Asante zaidi kwa kuendelea kunifollow kupitia peji yangu rasmi ya Instagram ya Moni himself_tz. Sasa twende kazi tukatazame hizi nyimbo saba za Harmonize ambazo aliimba kumdisi Diamond Platnumz, huku tukianza na ngoma ya saba. Ngoma ya saba ni Kushoto Kulia, na video ya wimbo huu ilitoka tarehe 2 Disemba 2019. Ulikuwa ni wimbo wa kwanza kabisa tangu Harmonize aondoke WCB, na kwenye wimbo huu Konde Boy aliimba hivi kumdisi Diamond, na nukuu mistari, anasema: wanaotaka shindana na mimi hawapati hata sare, usishangae tatu na vipini, mimi Makonde Chale, peace kwa walionileta mjini, Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa chini, muziki utawale. So kwenye wimbo huu ndipo Harmonize alionyesha kwa njia ya video kama vile kwamba kuondoka kwake WCB kuna vitu havikuwa sawa, na kuna verse aliimba pia Harmonize, kama nyampala kafunguliwa pingu, kutwa tunachana mawingu, alipanga Mungu, we nani upangue, unajitesa bure. Huo ni wimbo wa Kushoto Kulia ambao Harmonize alimdisi Diamond Platnumz, lakini kuna wimbo wa Hainistui na huu ni nafasi ya sita. Na hapa kwenye video ya wimbo huu ambao ulitoka Februari 2020, huu ulikuwa ni mwendelezo wa kujibu mapigo ya yeye kuondoka WCB, na anaanza kwa kusema Konde wenzako watakuroga, hainistui, au wewe ushaoga, hainistui, maana hunaga uoga. So verse nyingine ambao Harmonize aliimba anasema wapo waliosema Konde atapotea, Konde atapotea, jembe katia gia, chombo hiyo inapepea, chombo inapepea. Yes, ilidhaniwa yeye kuondoka WCB angepotea kimuziki, lakini wapi, ndivyo hivyo ambavyo alijaribu kumchana tena au kumdisi Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Hainistui. Lakini ngoma nyingine ya tano ni ngoma inaitwa Hujanikomoa, na hii hapa bana ilitoka Februari 2020, ingawa humu anatajwa dada fulani hivi, lakini kama una D mbili ndugu yangu nadhani utanielewa. Konde Boy anaimba anasema eti mapenzi hayalazimishwi tena, ni siri ya watu wawili, wala sikuwa mbishi alivyonikataa kimwili. Asa jana nipo kwa Mama Wini napiga zangu chai vitumbua, eti kasambaza za chini chini, mie bado ninamsumbua, mwambieni dada yenu hajanikomoa. Na hiyo ni bonge moja ya disi ambayo pia Harmonize alimdisi Diamond Platnumz kutoka kwenye hii ngoma inaitwa Hujanikomoa. Ngoma nyingine ni Ushamba, na hii ilitoka Novemba 2020, na wimbo huu Harmonize anapinga issue za watu kujibrandi, watu kujitapa, watu kubrag and stuff like that. Na Konde Boy anaimba nikimdukua, anasema malijendi si wamerudisha vita, wanahofia kwamba jeshi anawapita bila sababu, wananikunjia ndita, huo ni ushamba. Kama haitoshi, Harmonize anaendelea kuongeza, anasema acha niligalagaze, halina meno hilo simba zee, likila dem lazima litangaze, huo tunaita huo ni ushamba. Na Video King kwenye hii hapa video bana ni moja kati ya mwamba ambao anafanya vizuri sana kwenye comedy Tanzania, na appearance yake ni kama Diamond, alikuwa of course amechola na tattoo za Diamond. Lakini kuna ngoma nyingine inaitwa Wapo, na hii hapa ngoma ilitoka Disemba 2020. Of course nakumbuka Harmonize alitoa wimbo huu baada ya majibizano mtandaoni kuhusu kushindana na Diamond, na anaimba kupitia hii ngoma ya Wapo anasema watakuita mwanga kibonge, tena kuwadharau wakucheke, wanachotaka we uongee, waseme shukurani ya punda mateke, kama vipi demu wake tumgonge, ndio anayempiga chura teke, usipoonewa donge basi ndo ujue hauna makeke. Na kipindi hiki of course unafahamu Hamo alikuwa kanenepeana ile mbaya, yani bonge fulani hivi, alafu ilidaiwa kuwa bana kuna namna fulani hivi aliyekuwa pia mpenzi wake, tunamzungumzia Sara, aliwahi kutoka kimahusiano na Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bouncer wa zamani wa Diamond. Na Mondi of course aliimba ili kwenye ngoma ya Inama, na theme nzima ya wimbo wa Konde Boy ilikuwa ni kuwajibu WCB kama ambavyo wanamfanyia fitna siku zote. Na ngoma nyingine inaitwa Usia. Huu wimbo upo kwenye album ya High School ya Harmonize na ni wimbo namba 8 kati ya zile nyimbo 16 ambazo zilitoka kwenye hii hapa album ya High School. Na huku Konde Boy sasa yeye anaanza kwa kusema watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu sana hata za kuua simba. Simba na makali yake yote, akimwona tembo anachimba, ila hainivimbishi kichwa. So Konde Boy pia anaendelea kwa kusema nachapa kazi, siendekezi majungu, riziki anayegawa ni Mungu, eti niende kwa mganga piga nyungu, ni mroge fulani awe punguani. Na hayo ni baadhi ya maneno ambayo yametoka kwenye ngoma ya Usia, ambayo pia ngoma hii ipo kwenye album ya High School ya Harmonize, ambayo maneno haya of course yanaenda direct kabisa kumdisi Diamond Platnumz, na hii hapa ngoma ilitoka Novemba 2021. Lakini kuna ngoma nyingine pia inaitwa Hawaniwezi. Of course hii ngoma ilitoka mwezi Agosti 2023, na hii ilikuwa ni mwendelezo wa kuonyesha kwamba anapigwa sana vita, lakini yupo strong Harmonize mwenyewe, na Anasema "I'm stronger, boya akizingua na mgonga, mi nabadilika kama kinyonga, huwezi amini ndo kinyago walichochonga." So hayo ni maneno ambayo pia yametoka katika ngoma ya Hawaniwezi ya HARMONIZE, ambayo of course inaonyesha kwamba yeye yupo strong kulingana na yale yote ambayo kama WCB walikuwa wanamfanyia, wanamdisi na vitu kama hivyo. Sasa akaamua kutuma dongo kupitia hii hapa ngoma ya Hawaniwezi, na hizo ni moja kati ya nyimbo takribani saba ambazo HARMONIZE aliamua kukaa chini na kutunga ili aweze kumdisi DIAMOND Platnumz na timu yake nzima ya WCB, ili kuendelea kuwaaminisha kwamba bana, HARMONIZE ni jeshi la mtu mmoja, anaweza akafanya vitu vikubwa tofauti na wao ambavyo walikuwa wanafikiria. Komenti yako ni ipi? Lakini pia unaweza kuwa umeshasikiliza ngoma yoyote ya HARMONIZE ambayo aliwahi kuimba mstari wowote kumdisi DIAMOND Platnumz, au kuna ngoma yoyote DIAMOND aishie kuimba kumdisi HARMONIZE? Niachie hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni MONI TV Online, mimi naitwa Moni himself, mvuva burudani. Asante kwa ambao umeshakwisha subscribe YouTube channel hii na kuwa moja kati ya familia ya MONI TV Online.